حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين الذي أنعمنا بنعمة الإسلام وجعلنا من خير أمة أخرجت للناس نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. نسألك يا رب أن تجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، وأن تجعلنا من جنودك فإن جنودك هم الغالبون، وأن تجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهنا لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطفا فيه، وبحق يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه، اجمع بيننا وبين حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وأوليائك وأصفيائك وعبادك الصالحين. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه بالعلم ولا قلم، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zanguni, umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naomba tumsalie Mtume, tumsalie Mtume.
Sallallahu alayhi.
Tumejumuika hapa kwa ajili ya kumswalia Mtume. Kwa hivyo tusiwe na woga, tumswalie Mtume kwa furaha kwamba yeye ndiye sababu ya kuwa kama tulivyo. Wewe kwenye mpira goli likiingia unakuwaje? Kwenye mpira kama goli limeingia kwa timu yako, si unafurahi mpaka unachanganyikiwa? Na wapinzani wa timu yako wengine wanapata pressure, wanapoteza fahamu. Furaha ya Mtume. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tunakumbuka Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema ya kwamba kuntu akhitu thawban min al-layl fasaqatat al-ibra wa tafi'a as-siraj. Nilikuwa, anasema Mama Aisha kwamba alikuwa anashona nguo usiku, sindano ikadondoka, taa ikazima. Sio mada yangu, lakini napenda tuchangamke, tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia. Alipoingia Mtume, fa adaa baitu binuri wajhi rasulillah,
Sallallahu alayhi wasallam.
nyumba, chumba cha Bibi Aisha, mama Aisha, kikang'aa kwa nuru ya uso wa Mtume. Mama Aisha akastaajabu mpaka akaokota sindano iliyodondoka chini, alafu akasema, ma adhaa wajhika ya Rasulullah, mbona uso wako unang'aa sana ewe Mtume wa Allah. Mama Aisha akasema ya kwamba uso umeng'aa sana, na yuko anaishi na Mtume kila siku, anaona hali yake, lakini siku ile akasema, mbona uso wako umeng'aa sana ewe Mtume wa Allah. Mtukufu wa daraja akamwambia kwamba badala ya mjibu lile alilolitaka, lakini akamletea majibu ya falsafa ya juu, akamwambia ya kwamba wailul liman lam yarani yauma alqiyama, ya Aisha, ole ole wake yule ambaye hatoniona mimi Mtume siku ya Kiyama. Msalieni Mtume jamani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mama Aisha akastuka, waman alladhi la yaraka yauma alqiyama, nani ambaye hatokuona wewe siku ya Kiyama ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, albakhilu, bakhili hatoniona mimi Mtume siku ya Kiyama. Bakhili hamuoni Mtume siku ya Kiyama. Mama Aisha akajifikiria, huu ubakhili gani huu wa mtu kutoa pesa visenti au namna gani? Akamuuliza, wamanil bakhilu ya Rasulullah, ni nani aliye bakhili ewe Mtume wa Allah? Mtukufu wa daraja akasema ya kwamba alladhi dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambaye anasikia Mtume anatajwa alafu akaacha kumswalia. Mswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ina maana ukikataa kumswalia Mtume hakuna bakhili mfano wako, sababu Mwenyezi Mungu amekupa pumzi ya bure, na ukimswalia unapata thawabu kama walivyotangaza mashehe hapa. Ukimswalia unapata thawabu, unaandikiwa thawabu 10, unapandishwa daraja 10, unafutiwa makosa 10 kwa kumswalia mara ngapi? Mara moja Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zanguni, tusiwe mabahili kwa kumswalia Mtume. Mtu asikudanganye kwamba haifai kumswalia swalia sana au mswalie kirohoroho. Mapenzi bwana hayafichani bwana. Ukiwa unapenda watu wote watajua. Waswahili kule Tanzania wanasema mapenzi ni kikohozi. Hata huko ndani chumbani unasikia oh, kinasikika huko nje. Hayo ndio mapenzi. Sasa wewe unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaona aibu kumswalia Mtume? Unaona aibu? Mapenzi gani haya? Mimi nakuuliza tu, unasikia mcheza mpira, msanii yeyote yule anakuja hapa kwenye ukumbi huu kwa kulipa pesa. Watu hawalipi pesa, watu wanalipa. Na msanii yule hakujui wala hata kujua unaishi wapi, unakaa wapi, hata chochote, hata unamsifu yule msanii, hakuna utakachokipata, haupati chochote. Akipokea dola zake kule, kama alifunga goli alifanya nini, akipokea dola hakugawii, eti atakupa na wewe kidogo, hata dola 10 ununue soda, sababu ni mshabiki wako, hupati. Lakini mshabiki wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukija hapa Unamswalia Mtume, kila swala moja una daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye Mtume na huyu ndiye mtukufu wa daraja. Narudi, haikuwa mada yangu hiyo, msalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hiyo haikuwa mada yangu, nilikuwa tu natembea kidogo kukumbusha yale walioyazungumza mashehe zangu wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi mada yangu ya leo naomba kidogo, sababu nina hamu sana ya kukaa niongee. Picha nimeipata inanipa fikra ya kuongea maneno haya haya haya, lakini naona nitakuja kuwachanganya watu. Naomba leo tuulizane mimi na nyinyi ili tupate jawabu. Kwa nini maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walimpenda sana Mtume na walifanya mbele ya Mtume makubwa ambayo mimi na wewe hatujaweza kuyafanya? Na kwa nini sisi leo tunakuwa na hali ya kutofuata na kumpenda vile alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukampenda na kudhihirisha mapenzi yetu? Kwa nini? Lazima tupate jawabu. Ndugu zetu, naomba mniazime kidogo kunisikiliza kwa kuelewa, ndio utapata faida ya maneno ambayo nataka kuyazungumza kwa muda huu mchache. Wote waumini tulivyo hapa, wakina mama, wakina baba, ukisoma katika Qur'ani kuna aya moja inatumiwa sana na wale wasiojali hadhi na heshima kwa Mtume. Msalieni Mtume.
Sallim alayhi.
Ipo aya wanaitumia sana, wanaisoma misikitini, wanawasomea Waislamu wafuasi na waumini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawasomea. Ni aya gani hiyo? Angalia sura ya 18 aya ya 110 mwisho, Suratul Kahf aya ya 110. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushriku bi'ibadati rabbih ahada. Sasa aya hii hawaisomi yote kama nilivyoisoma mimi, wanasoma sehemu ya mwanzo tu, wanasema ya kwamba qul innama ana basharun mithlukum, sema si vinginevyo, mimi ni mtu mfano wenu. Msalini Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hawa watu ambao hawajui heshima ya Mtume wanatembea misikitini, wanapanda kwenye mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, sababu yeye ndiye muasisi wa mimbari, ndio maana tunaita mimbari yote ni ya Mtume. Anapanda pale akidai yeye ni mrithi wa Mtume, lakini anawaambia watu Muhammad bwana, Qur'ani imeisha sema ni mtu tu kama mimi na wewe, hakuna chochote. Habari ya kukusanyika maulidi, kumsifu, hizi habari hazipo. Inna lillahi. Hasa wengine anakuta kwenye tafsiri yetu ya shekhi wetu Abdallah Fars anasoma hivyo, Yule alikusaidia tu ujue kidogo maana ya Qur'ani, ile tafsiri, tarjuma tu, lakini yale unayoyazungumza ndio maana yake. Unawaambia watu kwamba Muhammad ni mtu tu kama mimi na wewe. Hebu tutafute sasa, ni kweli? Tupate jawabu ndani ya Qur'ani, ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu tu wa kawaida kama mimi na wewe? Na hapa ndio utakuta jawabu kwamba kama leo watu hawataki kumuadhimisha na kumtukuza mtume, ni sababu wamekwisha mchukulia kama mtu wa kawaida. Tukiwa mimi na wewe sawa kawaida, kuna haja ya kunijua faida yangu na utukufu wangu? Hakuna haja, si tupo sawa? Tupo sawa. Lakini yule anayedai hivyo anataka kusifiwa, aonekane yeye ndiyo shehe, aonekane mkubwa, aonekane hivi. Anadai mimi na mtume sawa tu, hapana kumsifu sifu, lakini yeye mwenyewe anataka awe na kundi kubwa lenye kumfuata na kumtii yeye. Ni mtihani mkubwa sana, na wenye kupata majanga yote haya ni sisi waumini. Unamuona mtu tayari unamshabikia, anakutoa wewe kwenye njia ya haki, unamshabikia, unamfuata. Mtu akisema matatizo. Sasa maneno haya ni kweli ndiyo lengo lake? Mwenyezi Mungu amesema mtume ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe, ndiyo malengo ya aya, sababu kila aya ina mradi wake na ina sababu yake na makusudio yake. Tujiulize sasa, ni mtu tu wa kawaida? Jibu ni kusema la, sababu tunatafuta kwa nini Mwenyezi Mungu alisema sema mimi ni mtu mfano wenu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema maneno haya? Hapa ndiyo kwenye kuwa hoja. Lakini mada hii nataka kuchukua pointi za sisi tuelewe, tusitoke hatujaelewa. Nitaifupisha sana sababu ni mada ndefu, inatakiwa nifanye mwezi mzima hapa niko naeleza mada hii moja na sitaimaliza. Qul innama ana basharu mithlukum, sema mimi ni mtu mfano wenu. Kwanza aya ile ile iliendelea ikasema yuha ilayya. Tayari tumeisha kwa tofauti, sijui naeleweka. Ameleta jawabu pale, mimi nimeletewa wahai. Kule kuletewa wahai, wewe huwezi kuwa kama yeye, sababu wewe ule wahai hautokupata hata siku moja. Hapa kuna kitu alichokilenga Mwenyezi Mungu, tujue yeye ni mfano wetu kwenye kitu gani. Hicho ndio tunataka tukitafute. Tutoke hapa kwenye maulidi haya, kila mmoja awe ni shahidi wa mwenzie, amfikishie kwamba ni mtu mfano wetu kwenye kitu gani. Msalieni Mtume jamani.
اللهم صل وسلم عليه.
Tukienda kwenye kumuita Qur'ani, ukiangalia katika sura ya 24 An-Nur aya ya 63, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kaddu'a ba'dikum ba'da. Sitaendelea na aya yote. Kad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Huko sipo, lakini niko hapa mwanzo tu. La taj'alu, la iko harfu nafyi, watu wa lugha wanajua ni herufi ya kukataa. Allah amekataza, amesema la taj'alu du'a rasuli bainakum, msifanye kumuita mtume kati yenu, kaduai ba'dhikum ba'dha, kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Msalieni mtume.
اللهم صل وسلم عليه.
Msifanye Kumuita mtume kati yenu kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Mimi nakwambia kama uko mtoto mwenye kwenda chuo, kaangalie hata katika tafsiri ya Swawi, Hashiatu Swawi ala tafsiri Jalalaini, kaangalie aya hii utaona tafsiri yake. Tunaambiwa ya kwamba nahahumullahu an tasmihi biismihi ya Muhammad. Maana ya aya ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwakataza maswahaba zake, kwa maana Waislamu wasimuite mtume kwa jina lake moja kwa moja, ya Muhammad. Napenda tuchukue pointi hii, itatupa picha kwa nini leo watu wanamdharau mtume, hata hawastuki maulidi yanasomwa, wakati walitakiwa nafsi ziwe zinahangaika kuhudhuria mahali anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama walivyokuwa masahaba. Leo watu hawaji. Sababu ya nini? Wanaonyeshwa mtume ni kama mimi na wewe. Kumbe hata kwenye kuitwa Mwenyezi Mungu alitukataza usimuite ya Muhammad, ya Muhammad, kama vile tunavyoitana mimi na wewe, ya Juma, ya Idris, ya Suleiman, ya kadha. Mimi na wewe, ile harfu imekuja tashbihi pale, kafu ya tashbihi, kaduai, kama vile mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Hapana, msifanye hivyo. Illa biyai ya ayuha rasul, ya ayuha nabiyu, ya ayuha ya. Tumuite kwa taadhima. Mwenyezi Mungu alifundisha aitwe kwa taadhima, kwa kumuadhimisha. Ya Rasulallah, ya Nabii Allah, ya Habib Allah. Haya maneno ni ya msingi sana. Masahaba, angalia historia, baada ya aya hii kuletwa, hakuna sahaba alikuja akamuita ya Muhammad, hakuna. Wote walibadilisha wakawa wanamuita ya Rasulullah, ya Nabii Allah, ya Habib Allah, ya Nur Allah, kwa kumwadhimisha. Allah alipenda kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilisema na kuombeni radhi, mada hii ni ndefu, lakini nitachukua yale ya muhimu sana tuyapokee, ili tuwe wajumbe kufikisha maneno haya, tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini alichokusudia Mwenyezi Mungu kwa mtume. Ukiangalia hapo, Allahu azza wa jalla khataba jamii al-anbiya fi al-Qur'an bi asma'ihim wa lam yukhatibuhu sallallahu alayhi wasallam bi ismihi. Allah subhanahu wa ta'ala amewaita manabii katika Qur'ani waliotajwa kwa majina yao, lakini hajamuita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa jina lake. Napenda hapa muelewe vizuri, kumuita Allah hajamuita mtume kwa jina lake. Qur'an nzima soma mwanzo hadi mwisho, kwamba amemuita kwa jina lake, la, alimuita kwa taadhima. Manabii wengine amewaita ya Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, ya Musa inni ja'altuka khalifatan fil ard, ya Yahya khudhil kitaba bil quwwa, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, ya Nuh ihbitu bisalami minna wa barakat. Hizi ni aya anaitwa manabii, wanaitwa kwa majina yao katika lugha ya Kiarabu, hata Kiswahili, hata Kifaransa, kuna tofauti ya kumuita mtu na kumtaja. Sijui inaeleweka eh? Naingia kidogo kwenye uprofesa wa Sheikh Khatibu. Kuna tofauti kati ya kumuita mtu na kumtaja.
Allah hajamuita mtume kwa jina lake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kumuita amemuita kwa jina la taadhima la hadhi yake na cheo chake. Anamuita ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, ya ayuha almudaththir, ya ayuha almuzammil. Allah anamuita mtume. Qur'an nzima ukisoma, akimuita harfu nidaa kutangulia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja hakuna ile herufi ya, ndio inaitwa harfu nidaa. Ya Musa, ya Daud, ya Isa ibn Maryam, anta qulta linnas ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Ya ipo kwenye majina ya manabii wengine. Nenda ukasome Qur'an, anza mwanzo mpaka mwisho, lakini haikutangulia jina la Muhammad. Msalini mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini Mwenyezi Mungu alitaja jina Muhammad ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu alitaja, sio kumuita. Nielewe vizuri, sababu mtu ataanza kujiuliza, mbona tunaona jina Muhammad limo humu ndani, si amemuita Muhammad? Hajamuita, amemtaja. Sababu naweza kuwa niko hapa nikawa naongea na mtu nikamtaja Sheikh Hassan, nikamtaja tu katika mazungumzo, nikamtaja Sheikh Saidi kwa mapenzi yangu tu, nikawa namtaja kwa jina lake, lakini sijamuita. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alimtaja kwa jina Muhammad katika Ali Imran amemtaja, wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wama yanqalib ala aqibaihi fala yadurru Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Hii iko hapo, wama Muhammadun. Katika Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Hii ni Ahzab, amemtaja hajamuita. Katika suratu Fathu, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ila akhir al-aya. Utakuta Allah anamtaja Muhammadu Rasulullah, lakini hajamuita ya Muhammad. Katika sura Muhammad amemtaja pia walladhina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Hizi ni sehemu ametajwa huko kwenye surati Saf, wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Pale amemtaja kwa jina la Ahmad, lakini hajamuita. Akimuita ya ayuha rasul, ya ayuha nabiyu, ya ayuha almudaththir, ya ayuha almuzammil. Hivi ndivyo Allah alipenda sisi tumuadhimishe mtume. Sasa wewe unakuja na ilmu yako wapi? Hii ilmu umeitoa wapi ya akhiri zamani kukataza watu wasimuadhimishe mtume? Ni hapa naomba tuzingatie. Haitoshi, shekhe wangu alisoma aya hapa, Sheikh Eid, aya inasema katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum ba'dan an tahbata a'malukum. Leo watu kuinua sauti mbele ya mtume inaendelea mpaka leo, sababu kama wewe unakuwa dhidi ya kusifiwa mtume, ina maana gani? Maana yake ndiyo hiyo. Ili ni jambo la kuzingatia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya ilimteremkia kusema watu wasiinue sauti zao kuliko sauti ya nabii.
Sheikh amekwisha fasiri mwisho wa aya antahbata, ile an iko harfu shart, in fa'altum tuhbatu a'malakum, mkifanya tu hivyo basi amali zenu zote zinaporomoka. Al-amal hiya as-salah waz-zaka was-siyam wal-hajj wa kullu al-hasanat, matendo mema yote inaporomoka, hamtapata thawabu hata moja, habaan manthura. Ndio aya ilikuwaje? Waliposikia maswahaba, angalia maswahaba walivyokuwa wanafuata taratibu. Mwenyezi Mungu yuko anawafundisha, anawaelimisha namna ya kuwa na mtume. Taratibu zikafika. Waliposikia maswahaba kina Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, Umar ibn al-Khattab, walipoona Mwenyezi Mungu amekataza watu wasiinue sauti zao kuliko sauti ya mtume, na pale kuko wala tajhar, la tarfau na wala tajhar. Kuna sifa mbili hapa. Kuna wakati wa kuongea na mtume, walikatazwa wakiongea na mtume sauti zao zisiwe juu kuliko yeye, na kuna wakati mtume yupo kati yao, sijui naeleweka eh? Mtume yupo kati yao, wanaongea wao kwa wao, sauti zinapanda juu, na hilo nalo walikatazwa kwamba mtume kama yupo sauti zenu ziwe chini, msiongee kwa juu. Hayo ndio mafundisho. Sasa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, fakana, wakawa wao hawaongei na mtume ila kaakhi sarari, kama vile wanamnong'oneza mtume, wanakuja masikioni wanamnong'oneza, kuogopa kuinua sauti zaidi mbele ya Mtume Muhammad. Mpaka tafsiri ya Qur'ani inatuambia wakawa wana mtume anasikiliza sana, wanarudi yeye mara mbili, mara mtume anauliza unasemaje, unasemaje, mara mbili mara tatu, ndio mtume anafahamu kilichozungumzwa. Namna ya tawadhu masahaba walionyesha mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilitokea nini? Mwenyezi Mungu akateremsha aya, innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, wale wanaoteremsha sauti zao mbele ya mtume, hao ndio Allah ameweka katika nyoyo zao ucha Mungu. Waislamu tupo leo, ukimnyenyekea mtume au kumnyenyekea shekhe wako, wanakuambia haramu, unamwabudu. Masahaba walinyenyekea kwa mtume, wanashusha sauti. Mwenyezi Mungu akawasifu kwamba kufanya hivyo ndio ucha Mungu. Ndugu zangu, afala tatadabbaruna alquran, hivi hatuzingatie Qur'ani? Qur'ani ipo wazi hapa. Sijaleta hadithi ambayo tutasema hiyo hadithi bwana ni dhaifu au ni maukufu hiyo hadithi au ni nini. Hii ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu analeta darsa namna ya kumuheshimu na kumuadhimisha mtume. Haitoshi, wapo watu wafdu Najrani wakaja wanamuita mtume, yuko ndani mtume, wanakuja ya Muhammad, ya Muhammad. Manaswara hao kutoka Najrani huko wanakuja kwa mtume, wanafika pale ya Muhammad, wanamuita, hawajui, wanamuita mtume ya Muhammad. Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'an, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqiluna.
Mswalie Mtume.
Allahu Akbar. Wale wanaokuita wewe huko ndani, wanakaa nje wanakuita bila heshima, ya Muhammad, kama vile mashekhe zetu, bwana Muhammad, bwana Muhammad, si ni mtu tu mimi na wewe bwana, kuna haja gani wewe? Allahu Akbar. Ndio wale aktharuhum la yaqiluna. Qur'ani inasema wengi wao hawana akili, ni vichaa, ni vichaa.
Wewe hauwezi ukamwambia kiongozi wako au unamuita tu bila utaratibu. Ndio Qur'ani ikasema, walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum, wangesubiri mpaka we utoke kuliko kukuitaita ya Muhammad, haitakiwi. Kwa nini umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuzingatie haya? Na ni mengi, ni mengi, lakini nataka nilete mfano kidogo wa kuonyesha tu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah hakumuweka, ile aya haikulenga kwamba ni mfano wangu mimi na wewe, kwamba tuko sawa mimi na wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uongo, unapotosha tafsiri ya Qur'an, sababu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu kana yasilu siyam, mtukufu wa daraja alikuwa anaunganisha siyam, anafunga siku moja, mbili, tatu, hajafuturu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wafuata suna za kuvamia vamia walikuwepo hata wakati huo bila kuzingatia, hata wakati huo, na wao wakataka kuanza kufata hiyo suna hiyo ya kuunganisha siamu, na wao wafunge siku mbili tatu bila kula, wanafunga usiku na mchana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata taarifa aliposikia kwamba watu wanaanza kuunganisha na wao swaumu, alikuja akawauliza, vipi mnaunganisha swaumu? Faqalu naam, fa innaka tasilu ya Rasulullah, wewe si unaunganisha swaumu ndio tunakufuata. Mtume akawauliza, wa ayyukum mithli, ni nani katika nyinyi aliye mfano wangu? Allahumma salli wa sallim. Ni nani katika nyinyi aliye mfano wangu? Aya zinasema sema mimi ni mtu mfano wenu, au sio? Sasa hapa ndio uone ya kwamba ukifasiri kwamba Muhammad ni mtu tu kama mimi na wewe, umeanguka wewe, humjui mtume wako. La kalbashar, ni mtu si kama watu wengine. Msaleni mtume ni mtu si kama watu wengine. Ndio akawauliza masahaba, ni nani kati yenu aliye mfano wangu? Akawaonyesha, innama ana abitu inda rabbi yut'imuni wa yusqi, mimi nalala kwa Mola wangu. Hebu mnielewe lugha hii eh? Msalieni mtume jamani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anawaambia masahaba ya kwamba msinifuatefuate mimi kwenye mambo yote haya, mengine hamyawezi. Mimi nalala kwa Mola wangu. Usione hivi tunakaa mimi na nyinyi hapa kwamba tuko sawa. La, hatupo sawa. Mimi nalala kwa Mola wangu, yut'imuni wa yasqini, ananilisha na kuninywesha. Kumbe mwenzenu iko napata futari yake kwa njia nyingine, wewe unabaki hapa unafikiria kwamba anakula tu anaishi. Jaribu wewe, hebu jaribu hiyo suna, na kuomba ujaribu tu siku tatu nne, shekhe wetu hapa ataletewa taarifa kwamba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ba fulani kule ya kwake kuishi. Sababu hayo mambo hayaendani na uwezo wetu. Suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yapo mambo mengine ni hususia zake, yanamuhusu mwenyewe, sio kila suna utaweza kuifanya. Msalieni Mtume jamani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo hili linatuonyesha kwamba si mfano wetu. Hata ile ya Mama Aisha kuona mtume anaingia nyumba yote inang'aa, si mfano wetu. Wewe ukiingia na wewe nyumbani kwako chumbani kuna kiza, panang'aa? Hebu nakuuliza, panang'aa? Yule shekhe mumuulize yule anayesema mtume bwana Muhammad ni kama mimi na wewe, akiingia na yeye kwa mke wake chumbani kiza, Panang'aa. Hivi jamani, hatuelewi?
Tumsalie Mtume.
Allah. Kuna mambo mengine yapo tu kawaida, yanatakiwa kutumia akili. Tutumie akili ili tuone alivyo Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si wanatuambia katika Barzanji wapi wapi, katika sira, hata Sahihi Bukhari, alikuwa mtume akipita mtaa huu watu wote wanajua mtume alipita hapa leo. Msalieni mtume.
Allahumma salli.
Sababu ya nini? Alivyokuwa ananukia mtume, jasho lake lilikuwa ni zaidi ya miski. Alikuwa ananukia mtume, akipita kila mtu anajua leo mtume alipita mtaa. Wa idha masa ala rasi sibyani yurafu baina sibyani, akishika kichwa cha mtoto yule mtoto atajulikana kutwa nzima, leo huyu aliguswa na Mtume Muhammad. Huyu kweli ni wa wewe kumtangaza, ni mfano wako. Wakina mama walikuwa wanaleta vichupa, mtume anapumzika, vichupa. Angalia katika Sahihi Bukhari wapi wanaleta vichupa, katika Fathul Bari, sherehe ya Bukhari, vichupa wanakinga jasho la mtume, jasho la mtume. Mtume anastuka usingizini, anauliza mnafanya nini na jasho langu, mnapeleka wapi? Mtume wanamwambia kwamba ya Rasulullah, tunaweka kwenye mafuta yetu ya kupaka, ni manukato mazuri, hakuna manukato zaidi ya jasho lako. Msalie mtume. Ehe, na wewe toka huko unakule beto, unabeba vizito vizito, jasho linakutoka, uje nyumbani kwako kwa mke wako akusifu kwamba unanukia vizuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Atakwambia bwana, wewe nenda kwanza ukaoge mume wangu, nimekuwekea maji, unanukia jasho hapa, haifai. Sasa huyu mtume jamani, huwezi ukamchukua mtume kama kawaida, na ndio maana leo tunakutana na matatizo haya. Lazima ma arsalna min rasul, hatukupata kumpeleka mtume illa liyuta, lazima atiiwe. Na ndio zile taratibu mtume alikuwa anaheshimika na maswahaba, sababu maelekezo haya walikuwa wanayapata moja kwa moja. Nilisema yapo mengi hapa, naona kichwa kiko kinaleta tu, nisije nikakiraisha watu, nisije nikakiraisha watu, lakini nataka kuleta jawabu. Innama ana basharun mithlukum, sema mimi ni mtu mfano wenu. Kama maumbile yake mtume alikuwa nuru, si mfano wetu. Hata kuona kwa mtume hakukuwa kama kuona kwa mimi na wewe, sababu yeye hata kwenye swala alikuwa anasimama anawaambia istau waatadilu, nyosheni swafa na linganeni, wala takhtalifu, wala msitofautiane, fatakhtalifa kulubakum, nyoyo zenu zitakuja kutofautiana. Innama tarauna qiblati ya hadhi, mnaona kibla changu hiki. Innama ara min khalfi kama ara man amami. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia, mnaona hapa mimi nasimama, nyosheni safu. Sio hivyo leo watu wanadumisha, kuna bida ingine wanaifanya lakini hawataki kujua kwamba ni bida. Ataanza toka mwanzo wa safu, anatoka kule anakuja mpaka anarudia safu ya pili, anaenda mpaka ya mwisho, anasema ya kwamba nyosheni safu, huko mbele kidogo, rudi rudi rudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, mnaona kibla changu hiki, pamoja na kuangalia huku ninakoangalia, lakini mjue Naona nyuma yangu kama ninavyoona mbele, naona nyuma kama ninavyoona mbele. Ehe, na wewe shekhe unayesema kwamba mtume ni kama mimi na wewe tu, tusiwaambie watu haya wasijui kwamba hamko sawa na mtume. Hatutanyamaza sisi, hatutanyamaza, tutawaambia watu wajue kwamba mtume si kama mimi na wewe kwa njia hiyo, anatuzidia fi khalqin wa fi khulqin, kimaumbile na kitabia anatuzidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe leo kitabia, mke wako akikukosea unafanyaje? Unapiga. Mfanyakazi akiharibu kazi unamkata mshahara. Lakini sivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kama mimi na wewe, mtume ya daraja yake ni kubwa, lazima tuikubali na tuambizane. Na maneno haya kwenye makazi kama haya ndio yanatakiwa kuambizana, ili wale wanaokuja kumshangilia mtume wajue kwamba huyu ni haki yake. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Mtume ndio neema kubwa, ndio neema kubwa. Hakuna zaidi ya Mtume Muhammad sasa. Mali, watoto, nini nini, vyote zinatul hayati dunia, ni starehe tu ya muda, lakini mtume ndio neema kubwa kwetu kuliko kila kitu. Sasa wewe unafurahi kwa mali, watoto, nini, lakini mtume usimfurahii. Huo ni mtihani. Kwa hivyo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba tuzingatie jawabu. Ukiangalia katika Fathul Bari tafsiri ya aya hii, qul innama ana basharun mithlukum, sema mimi ni mtu mfano wenu. Tafsiri yake ni kwamba huwa mithlukum fi ijra'il ahkami umira an yahkuma kama umiru liyutimu al-iqtida. Yeye malengo hapa, yeye ni mfano wetu kwenye kutekeleza sheria za dini. Aliamrishwa na yeye azitekeleze hizi sheria za dini kama tulivyoamrishwa, ili kigezo kule kumfuata kukamilike. Msalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim
Asiwe yeye anatuambia tuswali alafu yeye haswali. Sijui inaeleweka? Ni mfano wetu kwa mambo haya, kule kutekeleza sheria ili tumuige, si vinginevyo. Usije ukawadanganya watu, si tupo sawa, tupo sawa huku. Kama ni kufunga siamu, na yeye anafunga, anatuamrisha tufunge na yeye anafunga, kutoa zaka na nini na yeye anatoa, kuamrisha mema, ukataza mabaya na yeye anafanya. Sio sisi tufanye, yeye akae pembeni. Kule kumfuata kutakuwa hakupo, sababu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume kwetu ni kigezo kizuri, example, tumfuate kwa kufanya mazuri mema. Na hapa tujue ya kwamba yote tunayoyafanya hapa, tunayoyafanya yote, hakuna bida hata hii moja. Msalieni Mtume,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
hakuna bida hata moja, sababu tunamswalia Mtume ni amri katika dini, imesoma Qur'ani ni amri katika dini, tunaelezana mawaidha ni amri katika dini, tunasoma kasida zimesomewa na wanajulikana, hata katika sura nzima inaitwa Shuara, Wakiwa kwenye uchamungu wanasifiwa, lakini wakiwa kwenye mambo ya upotofu haramu. Sijui inaeleweka ndugu zangu Waislamu. Sasa kwa hivyo hakuna tunalopotosha watu, bali tunawavuta kwenye mapenzi. Siri aliyoizungumza Sheikh, kama hatujajenga njia ya kumpenda Mtume kuliko tunavyojipenda sisi, bado imani yetu haipo. Hapa ndio natua. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya, atujalie tuwe watu wenye kupenda kumpenda Mtume Muhammad na kupendana sisi kwa sisi. Watu wa Mtume huwa wanapendana, sijui inaeleweka. Tupendane, tusikiliane huruma, tusaidizane, tuangaliane katika kheri na tuwe na istiqama. Nilisema tuwe na msimamo, tusiumbishwe, tubaki na msimamo wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashehe zetu wakubwa wanasema kama kwa kuja hivi tunamswalia Mtume, tunamkumbuka Mtume, ndio Mtume akamwambie Mola wake siku ya Kiyama, yes, ndio ataombea watu, akawaambia hawa mimi siwajui, hawa walikuwa wanajifanyia mambo yao tu, waende motoni, wapeleke motoni. Sisi tunakubali kama itakuwa ni sauti ya Mtume ndio atamwambia Mwenyezi Mungu waende motoni, basi tuko tayari kuingia motoni, lakini roho ya Mtume Muhammad. Allahu Akbar. Assalamu alaykum warahmatullahi.